Yesu, yeye njia, kweli na uzima. Unangoja nini kumpokea yeye aliyekubali kufa kwa ajili yetu? Kwa gharama ya mauti yake tuokolewe. Yeye aliyekubali kufa kwa ajili yetu, kwa gharama ya mauti yake, kwa gharama ya mauti yake tuokolewe. Bwana Yesu, yeye ni tumaini la kweli. Unangoja nini kumpokea Bwana Yesu? Yeye.
Sura ya 5 wa Korinto wa pili mstari wa 17, sura ya 5 wa Korinto wa pili. Biblia inasema hata imekuwa mtu. Neno mtu linamaanisha mwili, nafsi na roho. Mtu, mwili, nafsi na roho. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Neno hilo yamekuwa mapya, Kiyunani tunaita zoe. Yamekuwa mapya, zoe, lenye maana hayo yaliyokuwa mapya ni nini? Maisha. Zoe Kiyunani, herufi tatu. Ukiingia mtandaoni utaliona neno hilo nimeliweka. Haleluya. Kwanza niwashukuru wote walionipigia simu kuomba somo hili liendelee, na wote mliotuma message inbox. Mtumishi wa Mungu kutoka kule Kongo, Meshaki, Bwana akubariki sana Lucas, Mungu akuinue na kukutunza. Niwashukuru watu wa Kenya wanaotufuatilia na wote wa Tanzania. Mwanangu yuko pale Rasmo, mwanangu Naburu, mwanangu Rusi. Rusi wapo wengi, mwingine yuko hapa, mwingine yuko kule mtandaoni. Haleluya. Bwana wabariki. Mwanangu Andrew wa kule Sirari, Andrew Karito, maana Andrew wapo wengi. Mungu akubariki sana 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 kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Asante mdogo wangu Dorcas, ninaye mdogo wangu pacha wangu ambaye tunafatana, anaitwa Dorcas. Yuko Mwanza pale, naye ni mdau wa TV hii. Lakini tunao wachungaji wa Mtera, Babati, Manyara pale. Walinifundisha Mungu Ekerfuti. Mungu Ekerfuti. Nami nawasalimu kwa jina la Yesu. Pale Dareda, Bwana wabariki watu wa Singu. Mwanangu Christopher, Mungu wetu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Wapo wengi, siwezi kuwataja nikawamaliza. Ni wengi sana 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 watu wanaofuatilia channel hii. Tayari tuna watu wanaotusikiliza zaidi ya 3,000 ambao sasa wanatufuatilia. Watu viewers ukiangalia ni zaidi ya watu 3,500. Kwa hiyo tuna watu wengi, tuna washirika wengi mtandaoni. Amen. Amen. Na ambao tayari wameshakuwa subscriber, ambao wamesha subscribe channel yetu ni watu zaidi ya 70. Watu zaidi ya 70. Nilikuwa nafuatilia wamefika 76, mpaka jana walikuwa 76. Hao ni wale ambao yani wamependa na wanashare kwa wengine habari hizi. Watu 76. Yani hawa kwa lugha nyingine ni kama sasa viongozi wa hii TV. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sasa kulingana na muda, naomba leo niongee mambo mawili tena. Mambo Mawili tena. Tulikuwa na mwanzo au utangulizi wa somo na tukaona nini maana ya maisha ya wokovu. Tukasema maisha ya wokovu ni mfumo wa maisha mapya ndani ya Kristo. Mfumo wa maisha mapya, mfumo, neno hilo mfumo wa maisha Kiyunani tunaita zoe. Mfumo wa maisha mapya ndani ya Kristo. Lakini pia tukasema tunapataje maisha mapya ndani ya Kristo? Ili mtu aokoke anapitia hatua gani? Tukaziona zipo hatua tatu. Zipo hatua tatu. Ya kwanza tukasema ni kusikia, ya pili kuamini, na ya tatu kuishi kile ulichosikia na kile ulichokiamini. Watu wote waseme amina kama tuko pamoja kwa jina la Yesu, sema amen. Lakini pia tukaja tukaona jambo la tatu, nini maana ya kuokoka? Napitia ili kwa yule ambaye pengine ukuandika vizuri au kuna jambo niliruka, basi uweze kwenda vizuri. Naomba nikurudishe kwanza tulipotoka. Nini maana ya kuokoka? Kuokoka ni kutunza imani uliyoipokea kwa gharama zote. Imani ya wokovu inatafutwa sana na tumekabidhiwa mara moja, hakuna kurudia tena. Sawa sawa na Yuda mstari wa 3. Yuda mstari wa 3 ina sura moja. Kitaaluma hatuwezi kusema sura ya kwanza, kwa sababu ukisema sura ya kwanza maana yake itabidi utoe sura ya pili. Kwa hiyo ni Yuda mstari wa 3. Yuda mstari wa 3 tukaona hapo, Yuda mstari wa 3 tukaona hapo kwamba tuishindanie imani tuliyokabidhiwa mara moja tu. Inaposema tuishindanie imani ina maana gani? Imani inayotajwa na Yuda hapa ni misingi ya imani. Misingi yetu ya imani tunapoilinda, huo ndio wokovu. Sema ameni, ameni, amen. Lakini baada ya hapo tukaona maadui wakuu watatu wa wokovu. Maadui wakuu watatu wa wokovu. Adui wa kwanza tulimuona Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7 tulimuona adui namba 1 anaitwa Shetani, Ibilisi, Shetani. Neno Shetani lina maana ya adui, mpinzani. Neno shetani lina maana hiyo, lakini kabla ya jina hili aliitwa Lusifa mbeba nuru, Lusifa mbeba nuru. Lakini pia tukaona adui wa pili tulimuona Warumi 7:14 hadi 19. Warumi 7:14 hadi 19 tulimuona adui wa pili anaitwa mwili. Mwili ni adui, tukamuona mwili. Ukifuatilia kwenye mafundisho yaliyopita utaona. Lakini pia tukaona adui wa tatu anaitwa nani? Kwa wale mliokuwepo, anaitwa dunia. Na dunia hapa haina maana ya earth, ina maana ya mfumo wa maisha yaliyoko duniani, mfumo wa maisha yaliyoko duniani. Na tukasema dunia inatumia mbinu mbili kuwa adui yetu, lakini hatukuzitaja, nilikomea hapo, na ndipo ninapoanzia sasa. Unganisha, twende. Dunia inatumia mbinu mbili. Mbinu ya kwanza tunaiona waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Naomba ufungue waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Hapo tunaiona dunia inavyofanya kazi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasemaje? Inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kumbe hapa dunia inavutia, dunia inavutia.
Yenyewe inatumia mbinu hiyo, inavutia. Vitu vya dunia vinavutia. Adui akitaka kukunasa dunia, anakuvutia, anakuletea vitu vinavyovutia ili unaswe. Kwa hiyo anaweza akatumia kazi yako ikakuvutia, ukashindwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza, ukaipa kazi nafasi ya kwanza. Kwa hiyo anatumia mbinu hii ya kwanza ya kuvutia. Biblia inasema msipende, maana yake inavutia. Wewe acha kupendezwa na ule mvuto wa dunia. Sema amina na ubarikiwe na Bwana, na huyo adui asikunase kwa jina la Yesu. Sema ameni, ameni, ameni. Mbinu ya pili anayotumia tunaiona Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili tunaiona mbinu namba 2 anatumia dunia, anatumia mbinu ya pili kulinasa kanisa. Mbinu ya pili, Biblia inasema Warumi 12 mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia. Kwa hiyo dunia inafanana na kweli. Hiyo ndiyo mbinu inayotumia dunia. Dunia inafanana na kweli, inataka ufuatishe, inataka ufuatishe. Wewe unatakiwa, kwa kuwa umeokoka, acha kufuatisha namna ya dunia. Dunia wanavyoabudu sasa hivi, wanatumia vitu vya kidunia kuabudu, wanatumia vitu vya kidunia kuabudu, na kanisa limenaswa na lenyewe sasa linatumia vitu vya kidunia kumwabudu Mungu. Dunia inatumia maji, dunia inatumia chumvi, inatumia jiwe la Daudi, inatumia keki ya upako, inatumia nyanya ya upako, kuna kitunguu swaumu cha upako, kuna hoho ya upako, paka bodaboda wa upako ameshatokea. Zipo. Sasa hiyo ni mifumo ya dunia. Sisi tunatakiwa kuifata kweli ya neno la Mungu. Sema ameni, na Bwana akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Mambo ya kuzingatia, jambo tunaloanza nalo baada ya kumalizia, tunaanza leo topic yetu ya leo. Andika ndani ya somo letu la maisha ya wokovu, andika mambo ya kuzingatia ili kudumu katika wokovu. Mambo ya kuzingatia ili kudumu katika wokovu. Nitaongea hili jambo la kwanza, alafu baada ya hapo nitakupa na jambo la pili, nitakuwa nakomea hapo, lakini somo linaendelea. Hili somo nitalifundisha lote mpaka liishe, maana ni somo zito linalogusa maisha yetu ya hapa duniani mpaka mbinguni. Tuseme ameni, ameni, ameni. Mambo ya kuzingatia kama unataka kubaki na Yesu maisha yako yote, unataka kutembea na Mungu kwenye wokovu wako, unataka kutembea na Mungu katika maisha yako yote ya hapa duniani, zingatia mambo yafuatayo. La kwanza, Wafilipi 3 mstari wa 7 na wa 8. Hilo ndilo jambo namba 1 kwa kufata namba. Lazima hili lianze, lazima hili lianze. Linasemaje? Fungua Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi wa 8, tusome alafu nikufafanulie, nikwambie lina maana gani. Hili ndilo jambo namba 1 la kuzingatia. Mtume Paulo anaandika kitabu hiki mwaka wa 62 BK, analiandikia kanisa lililoko Filipi ya kwamba lizingatie mambo haya ili liwe salama katika maisha ya wokovu. Lizingatie mambo haya ili libaki salama katika maisha ya wokovu. Amen, amen, amen. Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi wa 8, Biblia inasema ya kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Mabano wokovu.
Mabano wokovu. Mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mabano wokovu. Tunaposema maisha ya Kikristo tunamaanisha maisha ya wokovu, maisha ya wokovu. Mstari wa 8, na zaidi ya hayo na yahesabu mambo yale kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Uzuri usio na kiasi ni upi? Wa kumjua Kristo Yesu. Kumjua Kristo Yesu ndiyo uzuri usio na kiasi, uzuri ambao hauwezi kuelezeka. Kumjua Kristo Yesu. Mabano, kumjua Kristo Yesu ni kuokoka. Mabano, wokovu. Soteria Kiyunani, wokovu. Soteria, kumjua Yesu Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, ili nipate Kristo. Mambo yote nimeyahesabu kuwa kama mavi. Wote tunajua neno mavi ni kinyesi ambacho kinatoka ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini maajabu kabisa, kikisha toka hakuna anayeweza kukigusa akasema ngoje nikilambe kidogo, maana kimetoka tumboni mwangu. Yaani hiki nacho kwa kweli kimetoka tumboni, ngoje nikionje nisikie ladha yake. Sasa Mtume Paulo analifundisha kanisa la Filipi na duniani kote, anasema mambo yaliyokuwa ya faida, lazima tuone vitu vyote vya dunia hii kama mavi. Hilo ndilo jambo namba moja. Ukitaka kushinda mambo yaliyoko duniani na usimame kwenye wokovu, lazima uone mambo yote ya dunia hii, yote ya dunia, mabaya yote uyaone kama nini? Kama mavi. Kivipi? Uko dunia hii hii, unakaa dunia hii hii, lakini huwezi kuyafanya mambo ya dunia sawa sawa na vile ambavyo uko ndani ya choo chako unajisaidia, unatoa kinyesi kile, huwezi kukishika ukakila. Kwa hiyo hata mambo ya dunia lazima tuyaone kama mavi, kama mavi. Biblia inasema hivyo. Hili ni jambo namba moja, na jambo hili limeshinda wengi. Wengi wetu wameabudu Mungu na mambo ya dunia wakiwa bado wanayo. Ukifanya hivyo ukaabudu Mungu na bado unayaishi maisha ya dunia, haujaokoka hata kama uko kanisa hili la wokovu. Na hii ndiyo Biblia inasema, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Watu walioacha dunia, watu walioona vitu vya dunia kama mavi ni wachache. Wengi wameona vitu vya dunia na vyenyewe vinafaa. Kwa hiyo wengi wanaabudu Mungu na vitu vya dunia wanavyo. Tutaona vitu vya dunia ni vitu gani? Vitu vya dunia ni vipi ambavyo Paulo anafundisha kanisa, anasema nilivihesabu kama mavi kwa ajili ya kitu kimoja tu, uzuri wa kumjua Yesu. Maana uzuri wa kumjua Yesu haushikamani na vitu vya dunia, haushikamani, havishikamani, viko mbali mbali. Hili ni jambo namba moja, zingatia. Lazima tuone vitu vyote vya dunia hii kama mavi kwa ajili ya uzuri wa Yesu. Kwa hiyo dunia na vitu vyake, sisi hatuhusiki kwenye hivyo vitu. Haleluya, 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 haleluya. Tuvione kama mavi. Vipo vingi sana, tutaviona mbele ya somo letu. Naomba uendelee kufuatilia somo hili. Lakini jambo la pili, lazima ukubali hasara. Kubali hasara kwa ajili ya Yesu. Ukubali hasara. Kubali kupoteza kwa ajili ya Yesu. Amen. Ukubali nini?
Kupoteza kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Ukubali. Lazima ukubali hasara. Wengi wanataka waende kwa Yesu, lakini kuacha baadhi ya vitu hawataki. Lazima ukubali hasara kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa anasema ukitaka mapepo yasikuvae, yasikuingie, uwe neutral, yani uwe kawaida, uwe normal tu, usiwe na vitu vingi vingi. Mithali 23 mstari wa 20. Hili neno ndilo nataka tuliangalie. Biblia inasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo. Sasa sio mvinyo tu, mvinyo ni kileo ambacho ni uovu. Biblia inasema usiwe miongoni mwa hao. Kama dunia iko kwenye miongoni mwa hao, sisi tusiwe miongoni mwa hao. Miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Neno hili ni allegorical language. Hii ni lugha ya nini? Ya fumbo. Ni allegory hii. Hii ni fumbo. Anaposema kwamba miongoni mwao walao nyama kwa pupa, sio nyama hii ya buchani kwamba ukafika ukakatakata ukala hivi na hivyo ndo pupa. Haya mambo tunayofundisha ni vizuri unaposikia jambo pengine unalo, uingie kuomba Roho Mtakatifu aseme na wewe. Usifanye ubishi. Haleluya. Kwa hapa kubali hasara. Kuna vitu ni vizuri unavyo, lakini dunia pia inavyo. Mnanisikia? Wale wenye TV mnanisikia? Kuna vitu ni vizuri unavyo na dunia inavyo. Sasa katika maisha ya wokovu tunaposema kubali hasara, maana yake ufanyeje? Usiwe miongoni mwao walio na vitu hivyo vya dunia. Mfano, dunia inaenda inatafuta dawa, inachemsha, inakunywa. Mtu wa Mungu naye unakuta. Niliwahi kuona mshirika wangu mmoja pale Sirari. Nilikuwa nimesafiri kwenda kufanya huduma, nikarudi nikakuta anakunywa dawa za kienyeji. Nikamuuliza, kwa nini unakunywa dawa za kienyeji? Akasema, mchungaji, mimi nilijua kwamba kunywa dawa za kienyeji sio dhambi, kwa sababu ukichuma tu wewe mwenyewe unayoijua sio dhambi. Ni dhambi. Umeshakuwa miongoni mwao wanaotumia dawa za kienyeji. Unajua saa hizi kanisa limecompromise. Tumekubaliana na vitu vingi sana vya kidunia. Haleluya, haleluya. Hili ni jambo la pili lazima ulifanye wewe ambaye unahitaji kubaki kwenye wokovu. Unakubali hasara, mambo yale ambayo ni mazuri, lakini ni mazuri ndiyo, ila dunia pia inayo. Una nguo ina mpasuo mrefu kiasi ambacho ukivaa nguo ya ndani wa mama inaonekana, hiyo nguo haifai. Hapo wamama hawanitii moyo kabisa kusema amen. Hawanitii moyo, wananyamaza kwamba baba, hubiri kitu kingine, usihubiri mavazi. Ndo Biblia. I say kanisa lina kazi ngumu sana. Lakini jambo la tatu tunalopaswa kuzingatia, tunapaswa kuyashika yote tunayofundishwa kupitia neno la Mungu. Tuyashike yote. Andika, tunapaswa Kuyashika yote yote. Hili ni jambo la tatu, tunapaswa kuyashika yote tunayofundishwa kupitia neno la Mungu. Moja, lazima tuone vitu vya dunia hii kuwa kama mavi, Wafilipi 3 mstari ule wa 7 hadi wa 8. Na jambo la pili, tukubali hasara kwa ajili ya Yesu Kristo, mabano kwa ajili ya wokovu, Mithali 23:20. Na jambo la tatu, tunapaswa kuyashika yote tunayofundishwa kupitia Biblia, kupitia neno la Mungu. Haleluya. Zaburi 119 mstari ule wa 6. Zaburi 119 mstari wa 6. Zaburi 119 mstari wa 6. Naomba ni usome Zaburi ya 119 mstari wa 6. Biblia inasemaje? Biblia inasema, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Kwa hiyo usipo yabeba maagizo ya Mungu, kuna siku utaaibika. Kuna siku utaaibika. Kwa nini utaaibika? Kwa sababu Mungu atakuvumilia, mwisho atakutapika. Biblia inasema kinyonge kitu vuguvugu Bwana anakitapika. Kwa hiyo lazima tuyatii maagizo, tuyashike maagizo yote, tuyashike yote tunayofundishwa kupitia neno la Bwana, tuyashike. Kutokutii jambo moja, sikiliza nikwambie, kutokutii jambo moja katika maagizo ya Mungu tunayofundishwa ni sawa na kutokutii yote. Yaani tunapoacha tu jambo moja ni sawa tumeacha yote. Kwa hiyo ukisema mimi nimetii lakini limebaki moja, hili bado Mungu anisaidie, hii inamaanisha hujatii yote. Kutokutii jambo moja ni sawa na kutokutii yote. Samueli wa kwanza 15:2 hadi 3. Samueli anatumwa. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 2 hadi wa 3. Sauli anatumwa kwa Waamaleki aende kuangamiza Wakeni. Akafika pale akatii sauti ya Bwana akaangamiza, lakini aliangamiza wote. Alimuacha mfalme wa Waamaleki wa Keni, akamuacha mfalme Agagi. Yote ni sawa na kutokutii yote. Ukiacha tu moja ni sawa umeacha yote. Watu wa siku hizi wanataka injili laini. Isaya 30, wanataka injili laini tu. Hawa ndio wanaoitwa waasi. Isaya 30. Naomba tusome. Watu wa siku za leo, watu wa kizazi cha leo, mnaonitazama kwa njia ya mtandao, wewe unayenisikia ulioko hapa, wewe unayenitazama hapa, naomba msikie watoto wa Mungu. Watu wa leo wataki injili kamili, wanataka injili laini, wanataka injili laini. Isaya aliwaona watu wa leo. Nabii Isaya anawasema katika Isaya 30 mstari wa 9 hadi wa 10. Isaya 30:9 hadi 10. Biblia inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambie maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Watu wa leo wanataka hivi. Nabii Isaya aliwaona. Watu wa leo wanashangaza, watu wa leo wanasikitisha. Wako watumishi wa Mungu wenzangu mnaonisikia, kuna wakati washirika kanisa linatusababisha tufundishe injili laini kwa kuogopa kwamba watajisikia vibaya, lakini ukweli ni kwamba hawajisikii vibaya kwa sababu tunafundisha Biblia. Hii ni Biblia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo ninalotaka nikuache nalo jioni hii, wewe ulioko hapa, ni moja tu: usiabudu Mungu na vitu vya kidunia.
Mpendwa, kuna jambo nataka nikukumbushe. Kipindi wewe unaamka, kuna wengine hawajaamka, maana yake wameondoka duniani. Kipindi wewe unawatazama watoto wako ya kwamba wako salama, kuna wengine saizi wanazunguka mahospitali na watoto wao, maana hawako salama. Njia ile ile uliyopita ukatumia usafiri wa kwako na ukafika salama kabisa, na kuna wengine walipita njia ile ile wala hawakufika, waliambulia mauti. Kitanda kile kile ulicholalia pale hospitali, Mungu akakuamsha. Kuna wengine walilala na hawakuamka, wakaelekea mochwari. Sio kwamba wewe umefanya mambo mazuri sana au tumefanya mambo ya kumpendeza Mungu sana, na sio kama tumetoa sadaka za kumpendeza Mungu, lakini ni wema wake, lakini ni neema yake imetufanya tuwe hivi. Simama tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante, tumwambie ni wewe tu umefanya haya yote, sio kwa nguvu zetu. Haleluya. Yesu, umefanya mengi kwangu, kiasi ninakosa neno la kusema. Yesu, umetenda mambo mengi, kiasi ninakosa la kusema. Nikikumbuka yale mapito yangu, wewe Yesu ulinitetea. Nikikumbuka zile changamoto, wewe Mungu wangu ulinitetea. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini Yesu? Niseme nini Jehova? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini?
Haleluya.
Niseme nini Bwana? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Seme nini Yesu? Seme nini Jehova? Kweli ninashukuru.
Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini?
Nini?
Bali ninashukuru.
Umewaponya watoto wangu, umeniponya mimi Bwana. Seme nini Jehova? Kweli ninashukuru.
Niseme nini?
Haleluya.
Niseme nini Bwana? Niseme nini?
Seme nini?
Bali ninashukuru.
Hakika wewe ni Mungu wa kusujudiwa, hakika wewe ni Mungu wa kushukuriwa. Umewapiga adui zangu, o Yesu. Umeniokoa na kaburi, o Yesu. Umewapiga adui zangu, o Yesu. Umeniokoa na mauti, o Yesu. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini? Bali ninashukuru.
Niseme nini Yesu? Niseme nini Jehova? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.